Hivi sasa Afrika imekuwa ikisifika sana kwa kuwa na watu wengi sana ambao wanapata umaarufu na utajiri kupitia dini. Watu hawa wamekuwa wakija na vyeo mbalimbali vikubwa katika dini, hasa katika dini ya Kikristo. Manabii wa uongo wamekuwa wakiibuka kila kukicha, huku mamia ya watu wakionekana kuwafata ili kupata uponyaji na miujiza mbalimbali. Jambo hili linaonekana kama ni vitendo vya kuwateka akili watu kwa kigezo cha dini au imani. Tumeshuhudia watu wakifanya mambo ya ajabu sana, kuanzia kushiriki ngono na viongozi wa kidini mpaka kunywa sabuni. Lakini niamini mimi ninapokueleza kuwa hatua tuliyofikia Afrika ni ndogo sana ukilinganisha na kile kilichokuwa kikifanyika nchi za kimagharibi. Hivyo ni heshima yangu kukuletea baadhi ya matukio ya kushangaza ambayo watu waliyapitia kwa jina la masuala ya imani. Katika video hii nitakuletea baadhi ya vikundi vya kiimani ambavyo vinafahamika sana kama cults, yaani vikundi vya kiimani lakini vinavyoonekana kuwa hatari na visivyokubalika na dini zingine. Hivyo jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake ili uweze kupata ujumbe kila mara tunapoweka video zetu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, The Manson Family. Naomba tuelewane kidogo. Ninaposema The Manson Family simaanishi familia ya Freemason. Hawa ni Manson na wala si Mason. The Manson Family ilizaliwa miaka ya 60 ambapo kuna mtu aitwa Charles Manson aliwakusanya vijana waliokuwa mitaani na kuwaweka pamoja akiwaita familia. Katika makazi aliyowaweka huko jijini Los Angeles, vijana hao wa kike na kiume walikuwa wakitakiwa kutumia madawa ya kulevya pamoja na kufanya ngono za makundi, na wakiwa hapo, Bwana Manson alikuwa akiwaaminisha mambo mbalimbali yasiyo ya kweli, na kwa kuwa waliamini, wakiamini wao ni kikundi cha dini, alikuwa akiwaendesha anavyotaka. Siku moja Manson aliwaeleza vijana wake kuwa anataka wakafanye mauaji, kwani itakuwa na faida sana katika imani yao. Hivyo siku ya tarehe 8 Agosti mwaka 1969 vijana hao waliingia katika nyumba moja na kuua wanafamilia watano, akiwemo mwigizaji wa wakati huo aliitwa Sharon Tate, na wakatumia damu ya mwigizaji huyo kuandika maandishi katika mlango yaliyosomeka pig, yaani nguruwe. Hawakuishia hapo. Siku ya pili waliendelea na kuwaua watu wawili zaidi, huku mmoja wakimchoma visu mara 14. Baada ya mauaji hayo mwaka 1971 Bwana Manson alikamatwa na kuhukumiwa kifungo cha maisha, adhabu aliyoitumikia mpaka alipofariki mwaka 2017. Namba 2. Wafuasi wa Geti la Mbinguni. Miaka ya 70 mwanzoni kulikuwa na mtu aliyeitwa Marshall Applewhite ambaye akiwa na mwenzie Bonnie Nettles walikuwa na road trip, yaani wakisafiri kuelekea maeneo mbalimbali ya Marekani wakitumia barabara. Wakiwa katika safari hiyo walikusanya kikundi cha watu na kuwashawishi na wakatengeneza dhehebu lao. Na katika harakati za kuendelea kuwashawishi watu hao na kuwadanganya, Bwana Marshall aliwaambia watu hao kuwa yeye ndiye Yesu aliyekuja mara ya pili, lakini pia akawaeleza kuwa Mungu ni alien, yaani ni kiumbe kutoka anga za mbali au sayari nyingine. Katika maisha yao, Marshall alikuwa akiwadanganya waumini wake kunywa juisi ya limao iliyochanganywa na mafuta pamoja na sabuni, akidai kuwa kimiminika hicho ni cha utakaso na kinawaondolea tamaa za ngono. Marshall alikuwa na ushawishi mkubwa sana kiasi kwamba wanaume 8 walikubali kwenda hospitali na kuhasiwa ili wasifanye mapenzi tena. Mwezi Machi mwaka 1999, waumini 39 wa Geti la Mbinguni wakiwa wamevaa nguo nyeusi pamoja na raba za Nike zinazofanana walikunywa kinywaji aina ya vodka pamoja na michanganyiko mingine hatari kiafya, kisha wakajifunika vichwa vyao na mifuko ya plastiki katika namna isiyopitisha hewa, wakiwa wamedhamiria kujiua. Hivyo watu wote 39 walifariki dunia. Namba 3. Hekalu la watu. Mwaka 1995 mtu aitwaye Jim Jones alianzisha dhehebu lake ambalo hata huwezi kuliita kanisa huko Indianapolis, na baada ya muda Bwana Jones akapata wasiwasi kuwa kutakuwa na mashambulizi ya bomu la nyuklia eneo hilo. Hivyo akawaeleza watu wake, kisha akawahamisha waumini wote na kuwapeleka katika eneo la Eureka, California, ambako aliwaahidi kutakuwa na usalama zaidi.
Lakini ilipofika mwaka 1975, kutokana na kile kilichokuwa kinaendelea kupitia vyombo vya habari, Jones alipata wasiwasi tena, hivyo akawahamisha tena kundi lake ambalo sasa lilikuwa na watu wengi sana wapatao 900, akawapeleka mpaka eneo la Guyana. Ilipofika mwaka 1978, mbunge wa eneo hilo aitwaye Leo Ryan alienda katika hekalu la watu ili kufanya uchunguzi tuhuma za kunyanyaswa kwa waumini hao, lakini badala ya kupokelewa vizuri, Leo alipigwa risasi na kufariki hapo hapo na baadhi ya waumini wa kanisa hilo. Baada ya tukio hilo, Bwana Jones aliwashawishi waumini wake kunywa asidi ambayo iliwaua watu wote takribani 900, ikiwemo Jim Jones mwenyewe. Hivyo polisi walipokuja walikuta miili ya waumini 900 imelala, huku mwili wa Jim Jones ukiwa na jeraha la kupigwa risasi kichwani mwake. Na katika ujumbe waliokuta ulioandikwa na mmoja wa waumini hao, alidai kuwa huo ni mwisho wa dunia. Hivyo inaaminika kuwa waumini hao walishawishiwa na Bwana Jim Jones kuwa wajiue, kwani mwisho wa dunia umefika. Namba 4, David Koresh. Katika miaka ya 90 kulikuwa na mtu aitwaye David Koresh ambaye aliamini kuwa anaweza kuzungumza na Mungu, lakini pia alikuwa akiamini kuwa ulimwengu umefika ukingoni kabisa, yaani siku ya mwisho ilikuwa inakaribia. Hivyo David akafanikiwa kuwaweka watu 100 katika eneo moja na kuanza kuwapa mafundisho yake ya uongo. Na katika moja ya mafundisho yake, Bwana David aliwafundisha wanaume kwamba mwanaume anaweza kuoa mke zaidi ya mmoja, tena anaweza kuoa binti hata mwenye umri wa miaka 10. Kutokana na unyeti wa mafundisho yake, FBI walipata taarifa, hivyo wakafika katika eneo lake na kutaka kufanya ukaguzi. Tofauti na walivyotarajia, walikutana na mgomo wa waumini hao waliokuwa na silaha za kila aina, wakijipanga kutetea imani yao, kumtetea kiongozi wao. Hivyo kwa siku 51 FBI walikuwa wakishindana na waumini hao ambao hawakukubali kiongozi wao akamatwe wala yeyote katika dhehebu lao. Hivyo wakaamua kujifungia, kisha wakajiunguza moto ndani ya jengo lao mpaka kufa. Katika tukio hilo watu 75 walifariki dunia. Duniani hivi sasa kuna madhehebu mengi sana ambayo yametengenezwa ili kuwalaghai watu. Na kama nilivyokueleza, hivi sasa nchi nyingi za Afrika zinazidi kupamba moto katika matukio yanayoelekeana na haya, kwani hivi sasa watu wanakunywa sabuni za kufulia na kufanya mambo yanayohatarisha uhai ili kuweza kujipatia miujiza na uponyaji. Hivyo mtazamaji wangu, kuwa makini na uhakikishe unajua kwa undani kuwa upo sehemu sahihi. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali jiunge nami kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.